Mheshimiwa Rais wa Msumbiji, kwetu sisi wa Tanzania, kwetu sisi wananchi wa kanda hii, tunaiona hii ni zawadi kubwa ya wewe kukubali kuja kuweka jiwe la msingi la hospitali hii itakayohudumia Watanzania. Lakini nina uhakika pia kwa sababu itakuwa na hospitali kubwa, itahudumia pia hata watu wa Msumbiji na wa nchi jirani. Ninawapongeza Wizara ya Fedha, ninawapongeza Wizara ya Afya, lakini ninawapongeza pia makandarasi mbalimbali walioshiriki katika kufanya hii kazi. Sasa kwa sababu nimemleta hapa rais na ameweka jiwe la msingi hapa, mumejichongea, hospitali lazima ikamilike. Hatuwezi tukamleta rais hapa halafu siku nyingine hawa ananipigia simu ananiambia vipi ile hospitali, niseme bado inajengwa. Hilo sitakubali. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, nitawabana kweli kweli Wizara ya Afya ili hospitali hii ikamilike mapema. Mambo ya kusema awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, hapana. Awamu zote zipigwe mara moja ziweze kumalizika hii jengo. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais, karibu sana uzungumze na wananchi wa Chato. Chato oye!
Na sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS. Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menu ya magazeti, na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Wikenda, na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.